Utaratibu ambao serikali imeuanzisha watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kupatiwa vyeti vya kuzaliwa ni jambo jema, na mpango huu ambao tunasema hii ni crash program ya wiki 2 itasaidia sana kuondoa bakaa ya hao watoto wengi ambao kwa kipindi cha nyuma hawakupata hivyo vyeti vya kuzaliwa. Utaratibu ambao RITA wamekuja nao ni mzuri kwa sababu cheti cha kuzaliwa kwa mtoto sio tu kwa mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 5, lakini kwa mtu yoyote hiki cheti ni muhimu sana. Kwanza kinakutambulisha uraia wako, umezaliwa wapi, wewe ni nani, ni Mtanzania halisi. Kwao ni kitu ambacho kinakufanya utambulike vizuri, lakini vile vile hakimpi tabu mtoto kupata huduma nyingine yoyote kwenye taifa lake. Lakini hata vile vile mtoto anapotaka kwenda shule tayari mzazi unacho, na ninawashauri wazazi wote ambao watajifungua katika vituo vya afya, zahanati na kadhalika, na sio tu bakaa ambayo tunao ya umri wa chini ya miaka 5 ambao hawakupata, hata mtoto anayezaliwa sasa hivi anatakiwa apate hicho cheti. Lakini huu mpango mzuri ambao umeletwa na serikali, serikali imebeba gharama zote. Hiki cheti kinatolewa bure. Mzazi, mtoto wako ukisha kujifungua pale unajaza kama ni tangazo lako, unapata cheti hapo hapo. Tunatoa hivi vyeti katika ngazi ya kata, lakini vile vile kwenye vituo vyote vya afya ambavyo vina huduma ya mama na mtoto. Kwa mama ukijifungua tu mtoto wako pale, ukitaka kuondoka unaondoka na cheti cha mtoto na ni bure. Kwa mimi niseme kwamba kwa sababu baada ya siku 90 kukamilika utatakiwa ulipie shilingi 5,000. Na kwa mtoto ambaye ana zaidi ya umri wa miaka 10 ni shilingi 10,000. Kwa nini ugharamike wakati unajua kabisa mtoto chini ya miaka umri 5 atapata bure? Kwa mimi niseme kwamba ni fursa nzuri ambayo serikali imekuja nayo kurahisisha wazazi kupata hivyo vyeti, lakini vile vile kusogeza huduma karibu na wananchi, kwa sababu kama ulikuwa unakimbilia ofisi za wakuu wa wilaya, wakati mwingine ni mwendo mrefu, Unagharamika nauli na kadhalika, ukifika ujaze uondoke nayo urudi tena, inaweza kachukua muda mrefu. Lakini hii serikali imeleta utaratibu mzuri, imesogeza huduma ngazi za kata, lakini vile vile kwenye vituo vya afya vyenye huduma ya mama na mtoto. Kwa mimi niseme hii ni fursa nzuri, wakazi wa mkoa wa Tanga tuchangamkie wazazi kuweza kuwapa watoto haki yao ya msingi kupata cheti. Mtoto akipata cheti anakuwa anapata huduma nyingi mbalimbali. Kwa mimi ni washawishi, ni wasaa mzuri, lakini ni zoezi zuri ambalo serikali imelileta tuweze kuwapatia watoto, maana ni haki yao.
Mpango wa usajili wa vyeti kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 una umuhimu mkubwa sana, kwanza kwa mtoto mwenyewe, tukitambua kwamba kwenye sheria yetu ya mtoto ya mwaka 2009 swala la ulinzi wa mtoto linazungumzwa kwa upana zaidi, na sheria hii na uandikishaji huu ni sehemu mojawapo ya kwenda kumfanya mtoto atambulike rasmi, na kutambulika peke yake ni sehemu ya haki za mtoto za msingi. Lakini kwa namna nyingine pia tunaona kwamba sasa hivi serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeboresha kwa kiwango kikubwa sana huduma za jamii, hasa kwa masuala ya afya na mtoto ambaye ni kimuhusu afya na elimu, hasa ambayo inamhusu mtoto. Na kwa maana hiyo tunapoingia kwenye zoezi la kuwasajili rasmi hawa watoto chini ya miaka 5 ni kwamba tunaenda kuchagiza faida zinazotokana na hizi huduma ambazo zimeboreshwa, kwa maana kwamba tunakuwa na takwimu sahihi za watoto kiasi gani ambao wanazaliwa, na sasa yanahuishwa kwenye mipango ya maendeleo ya huduma za afya na elimu na kama zilivyo huduma nyingine za jamii.